Mr Pimbi, acha mambo ya kijinga. Mr Pimbi, acha mambo ya kijinga. Mr Pimbi, acha mambo ya kipumbavu. Mr Pimbi, kuwa na akili, uwe na akili, uwe kama mwanaume. Usizungumze masuala mengine ambayo hayana kichwa wala miguu.
Mzee busara yule.
Ah, mzee wa busara gani? Ana busara gani? Angekuwa ni mtu wa busara angekuwa anazungumza maneno kama yale. Katoka Kigoma kaja hapa Dar es Salaam.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa Mr Pimbi hakuna anachokijua.
Eh?
Hakuna anachokijua Mr Pimbi.
We.
Sasa Mr Pimbi anajua nini? Angalie sie siku moja akagongwa makofi na Diamond siku moja. Anaweza kapigwa makofi.
Mr. Pimbi.
Mr Pimbi anaweza kafuatwa kapigwa makofi na Diamond live kwa sababu anajifanya anaponda Diamond kwamba Diamond hatoi nyimbo kali. Kwamba kuna wasanii wawili watatu ambao anawaona kwamba wako the best na watachukua namba moja. Sasa kama ingekuwa ni hivyo basi kwenye mitandao wangesimama namba moja au namba mbili, lakini hawagusi pale. Diamond yuko namba moja, the best yani.
Lakini Mr. Pimbi anasema kwamba Diamond Platnumz kaisha kwenye mziki. Diamond Platnumz anaimba vitu ambavyo havieleweki kwenye mziki.
Yeye anaongea tu kwa sababu anaona kama vile ni kitu cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba hakuna msanii wa aina yoyote Dar es Salaam, Tanzania nzima kwa ujumla atakayetoa nyimbo ambayo inaweza kumzima Diamond. Yaani ionekane kwamba ndio inashika the best namba moja. Shughuli wanayo. Tena sio shughuli ya mwaka mmoja, miaka hata mitano. Wajipange kabisa yani. Sasa kama Mr Pimbi hajui mambo, anakuwa anazungumza maneno kama hayo. Mimi kila siku namwambia Mr Pimbi achunge sana katika mazungumzo anayozungumza kuhusu habari za mziki wa Bongo Flava, kuhusu wasanii ambao wanaotoa nyimbo Dar es Salaam hapa au Tanzania kwa ujumla. Sawa eh? Masabu yeye anajua kabisa kwamba wasanii hawa wanatoa nyimbo kali, wasanii hawa. Sasa Diamond the best, yule ni namba moja, nyimbo anazotoa ni kali na zimesimama.
Kwa hiyo Mr. Pimbi anazingua.
Yaani Mr Pimbi nakwambiaje, unazingua brother, unazingua, haipendezi kwa jinsi unavyozungumza kuhusu Diamond kwamba nyimbo anazotoa hazina kichwa wala miguu, nyimbo anayetoa nyimbo kali ni fulani ni fulani. Sio kabisa, mimi sijamuona anayetoa nyimbo zaidi ya Diamond Tanzania hii, sijamuona.
Kwa hiyo unamuonya Mr. Pimbi?
Mimi namuonya kwa sababu iko one day Diamond anaweza kumfuata akamtandika au akamchapa au akamkamata akamfanya chochote. Yaani iko hivyo yani. Na kinachotakiwa anatakiwa aangalie kwamba msanii gani ambaye anatoa nyimbo kali, nyimbo nzuri, na msanii gani ambao kwenye mtandao ni number 1, yuko namba moja.
Wewe unaonaje kauli ya Mr. Pimbi kwamba Rayvanny anafanya vizuri kuliko Mondi?
Rayvanny hawezi kufanya vizuri kuliko Mondi, haiwezekani. Kwa sababu nyimbo anazozitoa zote sasa hivi na yeye kashashtuka, akaona nyimbo nimetoa mbili tatu hazina mbele wala nyuma, hakuna watu wanazisikiliza.
Ngoma za Rayvanny.
Za Rayvanny hiyo iko hivyo. Sasa zimesikizwa na nani? Zilikuwa zinaangaliwa na nani? Mimi sidhani kama zilikuwa zinaangaliwa na mtu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anashughulika na nyimbo za Rayvanny. Sasa kiasi ambacho anazungumza eti Rayvanny alikuwa anafanya vizuri, mimi sikuwahi kuona kwamba nyimbo anayoitoa Rayvanny bila kumshirikisha Diamond kwamba inasimama inakuwa vizuri. Haipo. Mr Pimbi, acha mambo ya kijinga. Mr Pimbi, acha mambo ya kipumbavu. Mr Pimbi, kuwa na akili, uwe na akili, uwe kama mwanaume. Usizungumze masuala mengine ambayo hayana kichwa wala miguu. Alafu mwisho wa siku tukija kukufuata tukakuchapa, utakuja kutuona sisi wabaya.
Wewe Mr. Pimbi anazungumza mambo ambayo hayana kichwa wala miguu.
Yaani anazungumza mambo ambayo hayana kichwa wala miguu. Sasa swala la kuzungumza kwamba Diamond anazidiwa kutoa nyimbo na Rayvanny, inawezekana kweli? Au nyimbo anayoitoa Rayvanny bila kumshirikisha Diamond ilishasimama nyimbo ipi? Unaambia kwamba nyimbo ipi ambayo Rayvanny kashatoa nyimbo ambayo hajamshirikisha Diamond, alafu ikawa ni super na ikasimama vizuri na ikaendelea vizuri zaidi ya miezi miwili mitatu. Nyimbo katoa nyimbo tatu, mbona huzungumzii kwamba nyimbo katoa tatu na zimesimamaje? Ziko namba ngapi?
Lakini Mr. Pimbi anaongea ukweli. Mr. Pimbi anaongea mambo akishakuwa ameshafanya uchunguzi. Yaani Mr. Pimbi huwa hakurupuki kuongea mambo.
Mr. Pimbi anazungumza ukweli, hakuna uzungumza anaozungumza ukweli bwana. Kuhusu wasanii, anazungumza mambo ya uongo kwa sababu wasanii baadhi wanampoza kidogo, wanampa chochote ndio anajaribu kuwa big up, yani kuwapandisha, yani kuwatengenezea kwamba wako vizuri na nini au hajafanya Vibaya, lakini sasa msanii yoyote asimpe hata laki, asimpe hata 200,000, basi anaanza kumponda na kummaliza.
Wewe Mr. Pimbi anatumwa.
Mr. Pimbi ni hasa achana na kutumwa, yani Mr. Pimbi vile anavyokuwa anapewa hela ya kula na nini na kadhalika, ndio anajaribu kufanyaje kuwapaisha wasanii wale ambao wanamwezesha. Sawa, ndio maana unaona anazungumza masuala ya uongo. Ni uongo tu, anazingua Mr. Pimbi, anazingua siku zote, anazingua Mr. Pimbi.
Sasa anazingua nini Mr. Pimbi?
Anazungumza kwa sababu anazingua kwa sababu anazungumza uongo.
Mr. Pimbi azingui.
Hakuna kipande ambacho amezungumza ukweli, hakipo kuhusu msanii Diamond kwamba Diamond amefanya 1, 2, 3 Diamond, wakati Diamond ndo amefanya nyimbo zote za Tanzania zikae sawa. Yaani ili nyimbo zikae sawa za Tanzania, za Dar es Salaam, za nchi nzima ya Tanzania au za East Africa, ni Diamond kutoa nyimbo zake na ziko vizuri. Na ndio maana unaona East Africa anayejulikana ni Diamond, ndo anayejulikana the best.
Mr. Pimbi
Mr. Pimbi ni muongo, Mr. Pimbi ni muongo, anazungumza mambo ya tunga tunga vitu vya uongo uongo. Sasa inakuwa si sawa, angalie. Yaani mimi nataka kumuelekeza kwamba angalia sana mazungumzo unayozungumza kuhusu Diamond, si hatupendi na hatutaki kusikia habari hizo.
hamtaki kuambiwa ukweli.
Sasa wewe unatunga uongo, sio ukweli. Ukweli gani? Ukweli unaotaka kutoa kwamba unatoa maneno ya ukweli, sio ukweli, unatoa maneno ya uongo. Sasa maneno ya uongo sisi ndo hatutaki. Tunataka uzungumze ukweli. Huyu anayefanya mziki mzuri, anayetoa nyimbo nzuri Diamond, yuko okay, yuko right, yuko safi kabisa.
Kwa hiyo unataka Mr. Pimbi au anamsifia Diamond Platnumz kwa zile nyimbo mbovu ambazo anazitoa.
Sasa huwezi kuacha kumsifia Diamond wakati nyimbo anazozitoa Diamond zote ziko okay, ziko right, ziko safi na zinafanya mambo makubwa zaidi. Yaani watu wengi wanakaa wanazisikiliza. Wao wanasema kwamba zinatoa nyimbo mbovu, nyimbo ambazo hazina kichwa wala miguu, nyimbo sijui hivi na hivi. Sasa mpaka anafikia stage anakuwa na baadhi ya nyimbo anazifanya, wewe utatoaje nyimbo ya inaimbwa hivi hivi? Sasa inakuwa sio yani.
Hebu muonye Mr. Pimbi basi.
Chunga sana katika mazungumzo unayozungumza na waandishi wa habari. Mazungumzo unayozungumza sio.
Mzee busara yule.
Mzee wa busara gani? Ana busara gani? Angekuwa ni mtu wa busara angekuwa anazungumza maneno kama yale.
Chukia Mr. Pimbi kuongea ukweli.
Mr. Pimbi azungumzi ukweli. Mr. Pimbi ni mtu wa kutunga tunga maneno.
Mzee wa fact.
Anatunga vitu tu, mzee wa fact sawa. Mzee hamna kitu kwanza, mzee wa fact gani yule? Anatunga vitu, yeye anaropoka tu kwa sababu yuko na waandishi wa habari, then yuko uani kwake nyuma ya nyumba basi. Full stop. Hakuna hata tuzungumzo kwa hakuna ukweli anaozungumza, haupo.
Mzee wa busara.
Sasa mimi ndo nawaambia jaribu kuzungumza habari za ukweli kuhusu Diamond, Yaani zungumza nao vizungumza wewe. Fanya unayofanya wewe Mr. Pimbi. Fanya unayofanya wewe Mr. Pimbi, mzungumze vizuri Diamond, full stop. Sisi hatutaki kukaa unatunga vitu vingine vya kutunga na mambo ya uongo. Anayetoa nyimbo kali kwa Tanzania hii au East Africa ni Diamond peke yake. Hakuna mtu mwingine.
We Mr.
Hivyo ninavyokuambia. Na mimi Mr. Pimbi nakwambiaje kwamba Diamond siku akiacha Bongo Flava, Bongo Flava imekufa. Ukaa ukijua. Yaani Bongo Flava imefanyaje? Imekufa. Itakuwa kama habari zenu mnazofanya za maigizo. Zile habari za maigizo zile za kuigiza zile ambazo marehemu nani yule Kanumba kipindi yupo alikuwa anasafiri mara yuko Nigeria, mara yuko Kongo, mara yuko Nairobi, mara yuko wapi.
Kanumba.
Hakuna muigizaji wa aina yoyote Mr. Pimbi ambaye alishasafiri akatoka hapa kaenda Zambia, hayupo.
Wewe Mr. Pimbi hajawahi kusafiri.
Asafiri aende wapi? Asafiri aende wapi?
Mr. Pimbi.
Hata hapo Kongo anaweza kaenda, au hapo Burundi au Rwanda anaweza kaenda.
Mr. Pimbi.
Na sio Mr. Pimbi. Mr. Pimbi ni tu anayeweza kusafiri ni wale wanaojiita kwamba wao wanaigiza nyimbo kubwa, wanaigiza maigizo yao makubwa makubwa kama ilivyokuwa wanafanya nani? Kanumba.
Wewe Mr. Pimbi hata Kongo hakujui.
Hakujui wapi?
Mr. Pimbi.
Sio hakujui Kongo, Mbeya hakujui.
Mr. Pimbi.
Mr. Pimbi, Musoma hakujui.
Mzee busara.
Hivi ninavyokuambia Mwanza hapajui.
Mr. Pimbi.
Hatapajuaje? Katoka Kigoma kaja hapa Dar es Salaam. Na Tabora inawezekana hajakanyaga hata siku moja.
Mr. Pimbi.
Sasa yeye anajiita mimi naigiza sijui na nini, nafanya kazi ya maigizo anayofanya hayana mbele wala nyuma. Hakuna aliyewahi kusafiri kwenda Nigeria hata siku moja.
Mr. Pimbi.
Hakuna aliyewahi kusafiri kwenda Zambia hata siku moja, wakati Zambia nauli labda ni shilingi 70,000 ama 80,000.
Wewe Mr. Pimbi Zambia hawamfahamu kabisa.
Sasa utafananisha yani yeye akaa ni mtu wa kutunga tunga tu uongo uongo yani. Yale amekalia ni kutunga ni uongo. Nakwambia Mr. Pimbi, unayozungumza hayana kichwa wala miguu na haipendezi. Iko siku tutakutafuta tukutie makofi. Iko hivyo.
Yaani wewe umpige Mr. Pimbi.
Sasa nakwambia.
Sasa mpige Mr. Pimbi utamuweza?
Sasa nisimweze vipi? Yule wewe subiri tutamtafuta. Tamtafuta kabisa yani. Nakwambia Mr. Pimbi, kuanzia sasa mimi nitakutafuta. Yaani ili nikutie makofi, ili nikuelekeze inatakiwa uzungumzeje. Yaani iko hivyo yani. Sawa?
Pimbi.
Mr. Pimbi huyo.
Yaani yeye kazi ni kutunga uongo full stop, ni kutunga uongo full stop. Sasa anatunga uongo juu ya mtu ambaye ni superstar, juu ya mtu ambaye aliwaelekeza wasanii wote Tanzania nzima kwamba
Sasa Mr. Pimbi anaongea uongo upi?
Sasa uongo anaozungumza si habari za nyimbo anazozitoa Diamond na nyimbo anazozitoa wasanii wengine ambao wanaowataja pale.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.